500 traders in Rongo town are counting losses running to millions of shillings after Kenya Highway Authority, in collaboration with Migori County Government, demolished temporary structures and kiosks along Rongo Homa Bay Highway. Traders speaking with anger say that they're counting losses of amount that they can't tell, as they blame elected leaders from Migori County for not coming to their aid. David Odhiambo, trader at Rongo, said that all his property, including plastic chairs and tents for hire, have been destroyed. On the other hand, Kennedy Rando, another trader, acknowledged that they were given a notice that they were doing businesses beside the highway, but they were not given an alternative on where to conduct their businesses.
Leo nimeona maajabu. Kwa muka asubuhi nimepigiwa simu eti tunabomolewa kitu, kuna vitu zinatolewa. Sasa kuna hasara kubwa nimepata hapa, kuna machaa zangu, vitu zangu zenye nilipanga hapo kwa hall zimechukuliwa, zimeharibika. Nimepata hasara yenyewe.
Vituko vyenye vimefanyika hapa si ya kawaida. Vile tumefanyiwa hapa tuoni kama ni kitu ya busara. Sasa hao watu wa county government waone pahali penye watatuweka tufanye biashara yetu vizuri ili tusibomolewe tena.
Kioski imeangushwa chini Rongo mzima. Sasa hatujui tuanzie wapi. Juu hapa ndio mahali tunajisaidia, tunalipia watoto school fees. Hapa ndio mahali tunakulia. Mimi kama mimi ni bibi mjane, sina bwana. Hapa ndio ninajisaidia. Jamani serikali, nataka mtuambie